Bana, kama wewe ni mtazamaji mzuri wa channel yetu ya Media, nimekuwa nimekusogeza na taarifa fulani ambayo inahusiana na t-shirt ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania, kwamba this time around mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo this time around ameposti picha ambazo zimeweza kuzua gumzo kubwa mtandaoni baada ya kuwa ameposti picha ambayo inamuonyesha akiwa amevalia nguo za njano, lakini kikubwa ambacho kimeweza kuzua gumzo ni ile picha ambayo inaonekana kwenye kifua chake na kwa chini imeandikwa I love you, yani kwa maana imeandikwa I alafu imewekwa kikopa yani kile kidude cha love, alafu pia imewekwa U kwa maana ya U na ikiwa inasomeka kama I love you. Sasa watu wengi, na nakumbuka katika taarifa ya mwanzo, watu wengi katika mitandao ya kijamii walikuwa wameenda mbali na kusema kwamba yule ni Yolo the Queen, moja kati ya wadada kutokea Rwanda, ndio mtu ambaye amechorwa pale kwenye t-shirt ya Harmonize. Lakini la hasha, naenda kusogeza na story yote nzima the way ambavyo kimeweza ku happen A to Z. Lakini mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni pia utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata. As I told you, itimeka wa ngoma ya Teacher mtu mzima Harmonize, moja kati ya ngoma ambazo zimekaa namba 9 on trending this time around, lakini imetazama na watazamaji zaidi ya milioni 4,500 katika mtandao wa YouTube. Imemaliza wiki tatu katika mtandao wa YouTube, imepata likes 63,000 na dislike 4,100, na ipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers 200,700 na imedropshia zaidi ya comments 9,500. Itimeka wa ngoma hiyo ya Teacher mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. This time around ameweza kuingia tena kwenye headline kama nilivyokuambia hapo awali, baada ya kuvaa hiyo t-shirt ambayo ina picha ya msichana. Sasa watu wengi tumeweza kwenda mbali na kuweza kufuatilia na kuona kwamba hiyo picha ni ya nani, lakini imegundulika kwamba ile picha ni ya Sarah Michellot, moja kati ya wanadada ambao Harmonize alikuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi mpaka akaamua kwenda kufunga nao ndoa nchini Italy. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi waliweza kuvichukulia very positive na vikamfanya Harmonize aweze kuingia kwenye nafasi nzuri, most especially kwenye upande wa kifedha, kutokana kwamba mwanadada Sarah ni moja kati ya watu ambao walikuwa na uwezo mzuri kifedha, alikuwa anajiweza na aliweza kumngoa Harmonize kutoka kwa mtu mzima Wolper kutokana na the way ambavyo alikuwa na pesa mingi. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mwanadada Sarah ni moja kati ya watu ambao alimpenda Harmonize toka moyoni, lakini aliamua kuspend pesa mingi kwa ajili ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar the way from Mtwara, Tanzania. Sasa this time around wanasema true love never dies. Wazungu wanakuambia true love never dies, yani kwamba mapenzi ya kweli hawezi yakafa hivi hivi. Inaonekana Harmonize Monenga alitokea kumpenda mtu mzima Sarah Michellot kutokea moyoni, yani alikuwa anamuelewa miondoko yake na the way ambavyo alikuwa akifanya kila kitu, alikuwa anamuelewa, ndio maana imekuwa ni ngumu kumsahau, licha ya kwamba baada ya hapo aliweza kupata penzi motomoto kutoka kwa mwanadada Kajala, lakini bado hilo penzi linaonekana bado halijamkolea na kumsaidia chochote, mpaka linamfanya mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar azidi kudata na mtoto Sarah Michellot all the way from Italy. Mpaka this time around alikata tamaa na kuweza kuondoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kurudi kwao Italy kutokana na zile mambo ambazo alionekana akifanyiwa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Najua kuna vitu vingi, alafu Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanakuja kujutia makosa yao baadaye, na ni mmoja kati ya watu ambao anahitaji akiachana na mtu iweze kuendea vizuri, yani asiachane naye kwa shaka. Last time tuliona kwa mwanadada wa Stylish, mmoja kati ya watu ambao alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi yalivyovunjika, Harmonize hakutaka kuendelea kuwa na tatizo na Wolper Stylish, na ndio maana alikuwa akimwalika kwenye party zake, lakini si tu kumwalika kwenye party zake, lakini pia alikuwa akiweza hata kumpigia kwenye Insta live na kuweza kuongea naye mambo tofauti tofauti. Bana, kikubwa pia ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar ambaye aliondoka nchini toka Septemba 2 kwenda nchini Marekani kwa ajili ya tour yake ambayo inafahamika kama Harmonize Tour, na huku akiwa ameongozana na kijana ambaye amemsaini chini ya record label yake, namzungumzia Ibrahim Nampunga, mmoja kati ya vijana ambao wamezaliwa mwaka 1998, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Ibra. Waliongozana na mtu mzima Harmonize kwa ajili ya hatua yake ambayo inafahamika kama Harmonize World Tour ambayo tayari wameshafanikiwa kumegua show 4. Show ya kwanza ilifanyika Ohio, ni moja kati ya show ambazo zilikwenda poa kutokana kwamba ilikuwa na watu kwa kiasi chake, lakini show ambayo ilikuwa babu kubwa ikawa ni show ya Houston ambayo ilifanyika tarehe 5 Septemba 2021. Lakini show pia ya kukata na shoka ilikuwa ya Phoenix ambayo ilifanyika siku ya tarehe 18 2021 Septemba. Moja kati ya show ambazo zilikwenda poa na Harmonize aliweza kutuzwa pesa mingi. Lakini as we all know kwamba siku ya tarehe 23 mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahal alitokea katika tamasha ambalo linafahamika kama Afro Nation, moja kati ya matamasha ambayo yanaunganisha wasanii kutokea ndani ya mipaka ya Afrika na kuweza kukutanisha nchini Marekani. Aliweza kukutana na wasanii wenzake tofauti tofauti, nazungumzia kina Yemi Alade na mtu mzima Afro B, na kuanza kupiga bonge la show siku hiyo. Ni moja kati ya vitu ambavyo vilimweka Harmonize kwenye spotlight, lakini vilimweka kwenye nafasi nzuri kimuziki kutokana kwamba stage kama zile zinakuwa zinatengeneza connection, lakini pia zinamtengenezea mazingira yeye kuweza kukutana na watu mbalimbali na kuweza kushare ideas pamoja nao. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea tuweza kunidropshia maoni kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya ambao umeweza kutisha kinoma noma. Bana, speaking of Ibrahim na Mpunga, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Ibra, lakini wengine pia tunamfahamu kwa majina tofauti tofauti kama Chinga. Ngoma yake ya mwisho ambayo aliitoa ikiwa ya mwisho ilikuwa ni Jipinde. In case you don't know, Jipinde imetazama watu zaidi ya milioni 3,200,000 katika mtandao wa YouTube, lakini imemaliza mwezi mmoja katika mtandao huo ukiwa imepata likes zaidi ya 51,000 na dislike 2,300, lakini ilipanda kwenye YouTube channel mtu mzima Ibrahim na Mpunga au Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 397,000, huku ikiwa imedrop share zaidi ya comments 10,000, kitu ambacho si kidogo. Sasa nategemea kwamba na maoni yako utayafanyeje? Utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya ambao wameweza kutisha kinoma noma. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kuna vitu vingi ambavyo vina happen, lakini sisi hatukosagi kutoa shout out kwa wanetu ambao mnatokea pande tofauti tofauti ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, ambao mmekuwa mkishow love now and then. Love lenu tuna recognize vipi? Mnatuandikia maoni yenu kwenye comment section, na sisi tunaona kitabu kuweza kuwasoma kwa majina wale wana ambao wametupishia comments zao kwenye comment section. Shao nyingi ziende kwa Bia Mungu Nene, lakini shao pia ziende kwa News Online TV, lakini shao nyingi pia ziende kwa Mtoto Media. Shao nyingi ziende pia kwa 24 Media TZ, lakini Shafia Kand. Shao nyingi pia ziende kwa Safia Mansur. Shao nyingi pia ziende kwa Sauda Abdalla. Shao nyingi pia ziende kwa Halima Mohamed. Shao nyingi ziende pia kwa Wiz. Hawa ni watu ambao wamedropshia comments zao kwenye comment section. NBW, shao nyingi ziende kwako, lakini Milomo Mo, shao nyingi ziende kwako pia. Beauty Loline, Isaac PL Hamol, Cynthia Nishimwe, lakini Patrick Mulimi, Mutima Charles ni moja kati ya ambao wameweza kuweka comments zao kwenye comments section. Bana, mimi nategemea maoni yako, tafadhali utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike, kushare pamoja na kusubscribe utakuwa umetisha. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakara.